Mimi nafahamu kuwa afya ndio bidhaa adimu zaidi duniani, na hii ndio bidhaa ambayo watu wengi wameikosa, na kwa sababu ya kuikosa hii bidhaa wameamua wakimbilie vitu ambavyo vimeambiwa au wameambiwa kwamba vinaleta afya. Lakini afya halisi haitokani na vitu. Afya halisi inatokana na aliyeiumba afya, yani aliyeiumba miili yetu ndiye ambaye anaweza akatia afya. Unajua afya halisi haitokani tu na mtu amekula aina gani ya chakula, lakini afya halisi inatokana na mtu au inatokana na Mungu anayetia afya, inatokana na mamlaka inayotia afya. Naongea kwa sababu tuko watu tunakula vyakula vya kawaida, lakini tuna afya kuliko wanaokula vyakula vya gharama. Tunaisoma Biblia ambayo akina Danieli walikula vyakula vya kawaida, lakini walikuwa wana matokeo bora, wana miili iliyo bora kuliko waliokula vyakula vya gharama, vya mlo bora. Sasa ndio maana nakwambia hivi, mimi nafahamu afya ni bidhaa adimu. Kwa hiyo kama wewe unajiona kabisa wewe hauna afya, usikwazike, usichukie ambao tulio na afya tukisema kwamba tuna afya. Tuna afya kuliko wasomi, tuna afya kuliko wenye elimu, tuna afya kuliko wenye mali. Usikwazike kwa sababu ya maandiko yaliyoandikwa katika waraka wa kwanza wa Petro kwamba ni wewe mwenyewe ndiye ambaye uliamua usiwe na afya, sisi wala hatuna kosa lolote. Maandiko yaliyoandikwa katika Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 10. Kwa maana atakaye kupenda maisha yake, atakaye, huyu mtu anataka mwenyewe, atakaye kupenda maisha yake na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isinene hila, na aache mabaya atende mema, atafute amani aitafute sana. Atafute amani aitafute sana. Hivi vyote atakaye kupenda maisha yake na kuona siku njema, na aache mabaya atende mema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, aache mabaya atende mema. Hapo ndo nyuma unatakiwa unajua nini kitakufanya uweze kuacha mabaya kutenda mema. Lakini product ya afya sisi tunayo, ni uhakika. Ni uhakika. Tukisema tumechanjwa na Yesu ni kwa sababu hii product ya afya ni uhakika. Ni uhakika, sio tunaigiza, no, ni uhakika. Mimi kwa mimi, yani mimi. Mimi product ya afya ni uhakika, ni uhakika. Na wewe swala la kumuuma magonjwa ni wewe ndio umetaka. Ni wewe ndio umetaka. Sisi wala hatuna makosa yote, kwa sababu Biblia hii ilikuruhusu kuchagua na wewe ulichagua hilo fungu. Sasa kama umechagua hilo fungu, mimi nikufanye nini sasa? Si ndio wewe umechagua kwa unaumwa? Unajua kuumwa au kutokuumwa sio bahati, ni maisha ndugu. Ni maisha, sio bahati kwamba ni bahati yenu nyinyi, mna bahati mwe hamuumwi. Mna bahati, sio bahati ndugu, ni maisha. Mbona hata wenyewe mwanzo hatukuamini, lakini tulivyoishi baadaye tumeona kumbe ni kweli. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kumpenda Bwana Mungu wako, sikia, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Mbona watu tumechagua hivyo? Tumechagua hivyo na tumeona kweli huu uzima unaonekana. Mbona tumechagua hivyo? Au si ndo tuna hasara sana? Tuna hasara sana. Kama hiyo haitoshi, basi nikusomee na andiko hili la nyongeza hili, andiko la Mithali 4. Mithali 4 mstari wa 13. Mkamate sana elimu, usimwache ende zake. Elimu gani huyo? Mshike, maana yeye ni uzima wako. Sio elimu huyo wa darasa la kwanza la pili form 6 chuo. Mshike elimu, maana yeye ni uzima wako. Elimu, elimu, elimu hapa anazungumziwa elimu atakaye kufanya uache uovu unaosababisha magonjwa, mahangaiko na mateso. Mshike sana huyo elimu. Elimu anayeweza akaondoa namna ya dunia ndani yako. Elimu huyu mshike sana, sababu yeye atakuwa sababu ya uzima na wewe kuona kwamba duniani haukupotea kuzaliwa.
Mshike sana hiyo elimu. Elimu anayozungumzia hapa sio elimu A, E, I, O, U, ni elimu ya neno la Mungu ambaye katika Isaya ameandikwa huyu elimu. Ameandikwa huyu elimu katika Isaya, ngoja nikusomee hapo. Huyu elimu katika Isaya ameandikwa. Nikusomee katika Isaya 48 hapa. Katika Isaya 48 mstari wa 17 ameandikwa huyu elimu kwamba Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye, maanake anakufundisha elimu fulani. Kuna elimu fulani Bwana anakufundisha. Nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Ndo elimu yaliandikwa, ndo elimu yaliandikwa. Na huyu ndo aliandikwa katika Yeremia 6:16. Katika Yeremia ndio huyu aliandikwa kwamba Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, kwenye hiyo njia elimu, katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, mkajifunze. I wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, mkajifunze, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini wanadamu wengi wa kizazi hiki wako kwenye kundi la hapa panapoendelea kwamba lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Wanadamu wengi. Kwa hiyo hebu jifunze, nenda kaulize, i wapi njia iliyo njema, i wapi njia isiyo na magonjwa, i wapi njia isiyo na mahangaiko na mateso. Nendeni mkajifunze, tumuulize, muulize haya maandiko machache nikusomea haya ya kuelekeze na ya kufanya ujue kwamba yako maisha ambayo utaishi siku nyingi bila kuumwa. Yako maisha ambayo utaishi siku nyingi bila kuumwa. Usikwazike kwa sababu mimi nakwambia na uzima. Uzima ninao wa uhakika. Sio kwamba unapotosha jamii, sipotoshi, naongea uzima. We kama hauna, si ni wewe na maisha yako unayoishi umechagua hayo. Mimi naongea uzima wa uhakika. Nimechagua uzima kama maandiko ya kwenye Kumbukumbu 30:19, na uzima ninao, sio kubahatisha, ninao wa uhakika. Wa uhakika. Wewe chagua uzima ndugu, chagua uzima. Nakwambia chagua uzima.